Wapendwa wangu, Bwana sifiwe. Tunaendelea na safari yetu ya kujifunza kitabu cha Mwanzo, na wiki iliyopita tulipitia sura ya 38 na 39. Sehemu kubwa ya sura ya 39 pia tulipitia. Sura ya 38 tuliona uzao wa mtoto wa nne wa mzee Yakobo aliyeitwa Yuda. Sura ya 38 tumeona uzao wa Yuda, ile sura ya 38 ambapo tuliona Yuda baada ya kuwa wamemuuza Yusufu, kwa sababu Yusufu walimuuza katika ile sura ya 37, wakamuuza kwa Waishmaeli. Baada tu ya kuwa wamemuuza, Yuda aliondoka akaelekea Kanaani, sehemu iliyoitwa Adulami, na huko akaenda kuoa mke ambaye mke yule aliitwa jina lake Shua. Na Yuda akapata neema ya kuzaa watoto watatu wa kiume. Sasa sijui kama mnaweza mkanikumbusha majina ya watoto watatu wa kiume wa Yuda. Wa kwanza aliitwa nani? Eri. Wa pili Onani. Wa tatu Shela. Na Biblia inatuambia huyu Eri mtoto mkubwa akaenda akaoa na yeye. Akamuoa nani? Akamuoa Tamari. Hivi ni vitu ambavyo inabidi tujitahidi kukariri. Akamuoa Tamari. Biblia inasemaje kuhusu Eri? Njia zake mbele za Mungu zilikuwa zinapendeza? Jibu ni hapana. Ile sura ya 38 mstari ule wa 7, Biblia inasema naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akafanya nini? Akamua. Biblia inatuambia namna hiyo, alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamua. Nilijaribu kuwaambia ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye huyu Eri alikufa kwa sababu alikuwa mmoja. No. Niliwaambieni kuhusu wana wa Kora na Dathan ambao walikwenda kinyume na Musa. Nakumbuka nilisema ya kwamba waliposimama kinyume cha mtumishi wa Mungu Musa, uzao ule wa Kora na Dathan, Mungu alipasua ardhi na ikameza watu 24,000 kwa sekunde. Wakadumbukia wote ndani ya shimo, ti, alafu Mungu akafukia watu 24,000. Unaona, ukiwa mtenda dhambi, Mungu akiamua kumaliza anamaliza. Si mnakumbuka Mungu aliweza kuimaliza Sodoma na Gomora? Wakasalimika watu wangapi? Walitoka watu wangapi? Wanne. Lutu, mke wake na binti zake wangapi? Wawili. Katika miji yote miwili, Sodoma na Gomora, kasalimisha watu wawili. Unataniambia Mungu ana hasara? Mungu hawezi kupata hasara kukutowesha. Au unaporinga na Mungu, Mungu anaweza kumaliza dunia yote akaanza dunia nyingine. Wengine mnaelewa alivyoimaliza dunia ya wakati ule kwa gharika. Akasaza watu wangapi baada ya gharika? Watu 8. Dunia yote kaisha. Kwa nini? Dhambi. Dhambi inapoleta hasira machoni pa Bwana, Mungu anagharikisha watu. Na ndio maana niliwaambia pale Los Angeles, Marekani, waliposema Mungu tunampa 0%, Mungu akasema mtanigundua tu kwamba mimi ni Mungu. Jiji kubwa la kifahari lenye umaarufu duniani lilibaki ni magofu, liliwaka moto Ikabaki kanisa moja na nyumba ya mchungaji. Mimi niseme hivi, wewe ukijitunza katika mikono ya Mungu, Mungu atakuhifadhi. Watateketea wengine kwa korona, kama imekuja kama mapigo, wewe utabaki salama. Nasema uwe salama katika mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akitutunza, hata kama ingeinuka majanga ya namna gani duniani, Mungu akiamua kukushikilia unakuwa salama. Huyu Eri, Mungu aliamua kumuua yeye mwenyewe. Baba yake sasa na Eri ambaye ni Yuda, akamwambia mtoto wake wa pili, akamwambia sasa, Onani, chukua huyu Tamari aliyeachwa na kaka yako ili uzae naye, na ule uzao uitwe ni kwa jina la kaka yako. Kaka yako asije akawa amekufa bila kuacha nini? Uzao. Tuliona alichokifanya Onani. Onani hakutaka kumletea uzao kaka yake, akafanya vituko. Mungu akamwambia okay, unaleta vituko, hutaki kumtii hata baba yako wa kimwili. Akafanya nini tena kwa Onani? Akamua. Yuda aliyekuwa na watoto watatu sasa amebaki na watoto wangapi? Mtoto huyu. Mwisho akasema, sasa mwanangu wa mwisho, Shela, usimuoe huyu Tamari, mwache Tamari aondoke. Na Tamari alikuwa anasema kwa kanuni na desturi za Wayahudi ningetakiwa niolewe na Shela mtoto wa mwisho ambaye amebaki. Lakini babake akakataa, akamwambia wewe Shela, wewe Tamari nenda kwenu. Kaenda kwao, kakaa huko. Alivyosikia baba mkwe wake mzee Yuda anakwenda katika maeneo yao, akajigeuza kuwa nani? Kama kahaba. Si mnakumbuka kisa chenyewe? Na alipojifanya kama kahaba akafanikiwa kupata mimba kwa baba mkwe wake. Walipomkamata Tamari kwa desturi za Kiyahudi kwamba tumpige mawe afe, akasema jamani, aliyenibebesha mimba hii nina vitu vyake, fimbo hii hapa, kitu gani hiki hapa, kuja kutoa namna, si ndivyo baba mkwe wake. Mzee Yuda mwenye akapiga kelele, jamani, mimi ni mwenye dhambi kuliko yeye, dhambi yangu ni kubwa kuliko yeye, ningetakiwa kumhukumu, lakini kumbe hukumu inatakiwa kuelekea kwangu. Tamari akapona. Kwa hiyo tunaona sura ya 38 inatueleza kisa cha familia ya Yuda ambaye alikuwa mtoto wa nne wa Yakobo. Kama unanielewa vizuri, sema tena amen. Sema tena amen. Tulipomaliza tukaenda sura ya 39. Sura ya 39 imeandikwa kisa cha Yusufu katika nyumba ya Potifa. Hiki ni kisa ambacho watu wengi wanakijua. Akiwa katika nyumba ya Potifa, maana alipochukuliwa na Waishmaeli walimuuza kwa Potifa, mkuu wa majeshi ya Misri, na kumbe mkewe Potifa anadoea azini naye. Sikiliza, ukilibeba kusudi la Bwana lazima shetani alete vipingamizi fulani fulani usilifikie kusudi. Ngoja niwaulize maswali kidogo. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Mnakumbuka Yusufu aliota ndoto za aina ngapi? Ndoto ya kwanza ilikuwa ni miganda 11 inainamia mganda wake, si ni sawa? Ndoto ya pili, jua, mwezi na nyota 11 zinainamia nyota yake. Si ndicho kilichosababisha ndugu zake wamchukie? Tafsiri ya ndoto zake ni kwamba Ndugu zake watafika mahali watafanya nini? Watamwinamia. Swali nalotaka kuwauliza, swala la Yusufu kuuzwa kwa Waishmaeli na kwenda Misri ilikuwa ni mpango wa Mungu au mpango wa Shetani? Mpango wa Mungu. Lakini kwa kawaida ilionekana ni mbaya, si ndio? Lakini ndio inayompeleka kwenye mafanikio. Nataka kusema nini hapa? Mungu anaweza kuwa amepanga mpango wake mzuri juu ya maisha yako, lakini anapokuwa amepanga mpango mzuri, anakupitisha katika mazingira korofi, mazingira tatanishi, mazingira yasiyoeleweka, ambayo ndio yanakufikisha kwenye mpango wa nani? Mpango wake mwenyewe Mungu. Aliona ndugu zake wanamuinamia. Watamuinamia wapi? Lazima asafirishwe aende Misri. Huko Misri auzwe kama mtumwa. Huko Misri afanye kazi kama houseboy, lakini akiwa amelibeba kusudi la Bwana. Na anapolibeba kusudi la Bwana katika mazingira yoyote, na shetani anakuwa anaona yule mama yule amelibeba kusudi la Bwana. Hatua anazoziendea ni za kulifikia kusudi la Bwana. Njia anazozifuata zinampeleka kwenye kusudi la Bwana. Anatafuta namna gani azuie, namna gani akuharibie. Ndio mpango wa shetani. Kwa hiyo mke wa Potifa alikuwa anatumiwa na shetani ili kuzuia mpango wa nani? Wa Mungu juu ya Yusufu. Kwa nini nasema hivi? Imani yangu, naamini kama angekubali kuzini na mke wa Potifa, kwanza asingetupwa gerezani. Si ni sawa? Pili, asingekuwa na maono tena kutafsiri ndoto baadaye. Tatu, asingepandishwa cheo alichopandishwa na Farao. Nne, ndugu zake wasingemkuta waje kumuinamia ili kutimiza ile ndoto. Kwa hiyo mkewe Potifa kwa kutumiwa na shetani alikuwa ni kama chambo cha kuharibu mpango wa Mungu juu ya maisha ya Yusufu. Ndivyo ilivyo kwako. Mungu amekukusudia mema. Mungu ana mawazo mazuri juu ya maisha yako. Biblia inasema ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Alafu anasema niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Lakini Mungu anayetuwazia mema anatuacha tunapita kwenye changamoto. Unajikuta mambo hayaendi. Ukitaka kushika hela hivi na tereza, ukiangalia kushoto kulia huoni mwelekeo. Mwishoni unaanza kuziangalia changamoto, unasema ngoja na mimi nijiongeze. Ile kujiongeza inakusukuma nje ya kusudi la Bwana. Lakini ukisimama katika mpango wa Mungu kwamba kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote, nitasimama na Mungu aliyeniita, Mungu atakupa mlango wa kutokea. Kama unanielewa vizuri, paza sauti tena, sema amen. Tunaelewa mkewe Potifa alimtega Yusufu wakati yuko peke yake, si ndivyo tulivyosoma? Alisubiri wako hawa wawili, ndipo akaleta ule mtego wake. Na Yusufu anajua wako wawili, bado anaingia ndani kufanya kazi. Yule mama akamkuta ndani, lakini akasema kwa vyovyote siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi kubwa namna hii. Kaamua kumwachia shati, akakimbia. Na ile shati ikabaki ni ushahidi. Yule kijana Mwebrania aliyeletwa kama mtumwa alitaka kulitenza nguvu. Angalieni, kila mmoja akashika mikono, jamani, balaa. Potifa anakuja anakuta hizo taarifa, hamna kumsikiliza Yusufu kwamba apate ushahidi asikie naye anasema nini. Akamwambia, we dogo, unaleta upuuzi nyumbani kwangu. Akakamata akasukuma wapi? Gerezani.
Gereza lenyewe alilosukumwa gereza maalum, sio gereza la machokora, sio gereza la vibaka, lilikuwa ni gereza la watumishi wa mfalme. Kwa maana kwamba hilo ni gereza. Unajua hata magereza yanatofautiana hata hapa Tanzania. Kwa mfano, gereza analofungwa kibaka anayechomoa barabarani hapo na gereza analoweza kufungwa labda Lissu, itakuwa sawa? Itakuwa tofauti. Sababu kuna magereza ambayo unawekewa na kitanda na TV na magazeti na chakula na wafanyakazi wanakupikia. Gereza hilo. Nilipoenda Marekani ndio nikasema hao watu wana raha kweli. Yaani wafungwa wanalipwa na mshahara, wako gerezani. Yaani mtu anaenda ni mfungwa, nilikuwa nauliza mara mbili mbili, kweli yani mtu anaweza kuingia akatoka na hela akafika anajenga nyumba, na humo chumbani kwake kuna mfanyakazi wa kumfulia mashuka, mablanketi, wa kufanya usafi. Mfanyakazi yeye anakuwa anaangalia TV, anakula chakula, sema hachagui sasa chakula, wanawaletea chakula walichokiandaa. Kasema wabongo hapa wakija watatamani wafungwe. Wakaniambia hamna, wanalipwa hela ndogo. Nikasema hizo hizo. Gereza gani la Tanzania unapewa hata shilingi moja? Lipo. Utafanya kazi, utalima mashamba we, miaka nenda miaka rudi, hata kama ni miaka 10 hutoki hata na shilingi, utatoka na magonjwa tu. Kule wanakuwa kama ni chumba chako, kama mko wawili au watatu, wanawawekea na TV. Kuna siku ambazo mnapelekwa mnaenda kufanya mazoezi, kama ni mashindano ya mpira mnacheza mpira. Dokta anakuja na wakagua mkoko selo, anakupima mapafu yako sawa, afya yako iko vizuri, chakula unakipenda. Mfungwa huyo anapendeza mpaka unasema huyu jamaa meneja nini? Lakini huku mfungwa anakula maharage yasiyoungwa, yaliyooza. Sasa Yusufu hakupelekwa kwenye gereza kama magereza yetu, alipelekwa kwenye gereza zuri, gereza ambalo wanafungwa watu wa maana, na Mungu ameruhusu akakutane na watu waliofungwa mle gerezani. Kwanza alipoingizwa mle ndani, Biblia inatuambia Mungu akampa Yusufu kibali mbele za mkuu wa gereza. Haleluya, haleluya. Labda tuangalie lile andiko sasa, kitabu hicho cha Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa 20. Bwana wake akamwita Yusufu, akamtia gerezani mahali walipowafungwa. Turudie. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani. 21. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Haleluya, haleluya. Kumbe hata gerezani Mungu hajamwacha. Huko kwa gerezani Bwana anamfadhili. Na mimi niseme katika changamoto ulizo nazo, Bwana akufadhili kwa jina la Yesu. Hata kama hakuna mtetezi, huna uwezo wa kumweka wakili, huna uwezo wa kujitetea, Bwana asimame upande wako kukufadhili. Dunia nzima isimame kukusomea, Bwana akiwa upande wako, bado wewe utatembea kifua mbele kwa ujasiri. Na alivyomfadhili akampa kibali. Haleluya. Akampa kibali. Hebu sema kibali. Sema tena kibali. Hivi mnajua kibali ni kitu cha maana sana.
Yaani mimi nilianza kujua umuhimu wa kibali nilipokuwa naomba visa kwenda nchi za watu, sababu kile ni kibali. Ndipo unapoona kumbe kibali ni kitu cha maana. Nikagundua hivi kwamba kumbe unapotembea na Mungu, unapojilinda sawasawa, ukatembea katika makusudi ya Bwana, hata kama unatembea kwenye changamoto, Mungu anakupa kibali. Mungu anakupa kibali. Kusudi lake linapotimia, Mungu anakupa kibali. Machoni pa mkuu wa gereza Yusufu akapata kibali. Na alivyopata kibali ikawaje? Tusome wote 22. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye. Maana yake yeye alikuwa anaweza kusema huyu mpimie kiasi fulani cha chakula, huyu nyama weka vipande viwili, yule wali weka vijiko vitatu. Maana yake kila kilichofanyika ndani ya gereza ililazimika Yusufu ndiye asimamie. Kibali kikubwa sana. Yaani wewe ni mfungwa kama mfungwa mwingine. Umeingia umewakuta wenzako walishatangulia, alafu wewe unakuja kuwasimamia. Kibali cha ajabu. Kuna watu wao wakiugua sana, ukiwakuta hospitalini huko wamekaa muda mrefu, ni wagonjwa, wanajifanya ndio wakuu wa wodi. Mwenyekiti wa wodi, kumbe ni mama fulani aliyekuja mwezi uliopita. Wenzake wamemkuta wanamuacha. Yusufu ameingia amekuta kuna wafungwa. Kwa sababu anatembea na Mungu, Mungu alifika na muinua. Tuendelee pale mbele. Tumemaliza sura ya 22 Mstari wa 22, twende 23. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Kwa nini? Tusome kwa sauti. Ongeza tena sauti. Kwa kuwa Bwana alikuwa. Rudia tena kwa sauti. Nisaidie, simama basi, wape hata watu wawili mkono, mwambie Bwana awe pamoja na wewe katika mambo yako yote. Mwambie Bwana akufanikishe katika mambo yako yote. Mwambie Bwana akupe kibali katika mambo yako yote. Makofi na vigelegele na shangwe, haleluya! Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Hakuna hata siku moja Yusufu aliwahi kuomba au akafanya kampeni kwamba nichagueni mimi niwe mnyampara mkuu. Hata siku moja. Bwana alimuinua, Bwana alimpandisha. Wamemsemea uongo, wanamfanya kuwa mkubwa huku. Kafika nyumbani kwa Potifa, kawa mkuu. Kaenda gerezani, kawa mkuu. Kwa nini? Bwana alikuwa pamoja naye. Alafu sentence ya mwisho nasema Bwana akafanya nini? Kisha yote, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Mungu aliyetembea na Yusufu ndiye Mungu wetu. Labda sisi tu ndio hatujajua kumwamini vizuri. Yule aliyemfanikisha Yusufu katika mambo yake yote anaweza kutufanikisha na sisi. Mimi nikisoma habari za wazazi wetu hawa, za watu ambao tunajifunza kwao, tunamuona Mungu ambavyo anastahili kufanya kwetu. Kama alimfanikisha Yusufu, anatosha kutufanikisha na sisi. Hebu pokea baraka za kufanikiwa na Bwana. Bwana kufanikishe katika kazi zako zote. Bwana kufanikishe katika mipango yako yote. Bwana kufanikishe katika familia yako. Bwana kufanikishe katika masomo yako. Bwana kufanikishe katika mambo yote katika jina la Yesu aliye hai.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyemfanikisha Yusufu anatosha kutufanikisha na sisi. Sema amen. Tumemaliza sura ya 39. Twende sura ya 40. Twende sura ya 40 mara moja. Twende sura ya 40. Nani tusomee mstari wa kwanza hadi wa 4 au tuwekee pale mstari wa 40. Tayari? Haya, tusome. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake maana yake walimkosea, walifanya makosa, walimkosea mfalme wa Misri. Alafu mstari wa pili, Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Mstari wa tatu, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari, humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mnaona muujiza unavyoanza kuja. Watu wawili wa ikulu wanaletwa kwenye gereza alilomo Yusufu. Mnyweshaji mkuu wa mfalme. Tukisema mnyweshaji mkuu wa mfalme, maana yake ni mtu ambaye kazi yake ni kutengeneza vinywaji. Kama ni juice, yeye ndiye anayeanza kuonja kwanza. Sijui kama mnaelewa kwamba kuna watu ambao wameajiriwa kwa kazi ya kuonja kwanza chakula cha mfalme. Hata rais, kuna mtu anaajiriwa maalum, kasomea kuonja, ili kama ni kufa afe yeye kwanza. Kwa hiyo wana mshahara mkubwa, anakula yeye kwanza, anasikilizia, akiona salama ndiye anasema hiki chakula kinafaa kuliwa. Na inabidi apewe hela nyingi ili asikubaliane kula rushwa ya kumuua mfalme. Sasa huyu mtu ni mtu mkubwa wa ikulu, lakini muokaji ni mtu ambaye anatengeneza mikate pale ikulu. Wakamkosea Farao, Farao akawaghadhibikia. Hivi vyote sikiliza, ni Mungu anavitengeneza, viko kwenye mazingira ya kimungu. Hivi vyote vya Farao kughadhibika, vya Farao, si ajabu vilikuwa ni vimakosa vidogo vidogo. Si ajabu kwenye mkate uliungua tu, lakini kisa wamkute mtumishi wa Mungu gerezani ili mipango ikamilike. Mungu anaweza kuwaleta watu ambao ndio watakuwa chanzo cha mafanikio yako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Sema amen. Sasa naomba nisikilize. Ukisoma mstari wa 5 na kuendelea, acha tu utasoma mwenyewe. Wote wakaota ndoto. Mnyweshaji, mkuu wa wanyweshaji wa mfalme na mkuu wa waokaji wa mfalme, wote wakaota ndoto ndani ya usiku mmoja. Na walipoota sasa wanamhadithia Yusufu. Yusufu akapata uwezo wa kutafsiri ile ndoto. Jamani, tungepitia kwa haraka angalau ili tupate picha. Mstari wa 5 inasemaje? Ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja. Tusome wote sasa. Kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na muokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika.
Mstari wa 6 huo. Hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Ndiyo, tumeota ndoto wala hapana awezaye. Si unaona wanajishaua tu bure, hakuna awezaye kuifasiri wakati kuna mtu wa Mungu ndani. Walijuaje kwamba hakuna mtu? Wangetuliza manyanga kwanza waone kama kweli. Yusufu akawaambia, kutafsiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini niambieni. Niambie, kutafsiri ni kazi ya nani? Mimi unajua ninachowapendea watumishi wa Mungu, hata kama ana kauwezo fulani, hakaonyeshi kwamba ni yeye ndiye anaweza, anaonyesha ni Mungu ndiye anaweza. Si mnakumbuka Yusufu aliwahi kuota ndoto na yeye ile ndoto akajua tafsiri yake. Alijua uwezo wa kutafsiri ndoto anao. Lakini hakuwaambia wa watu kwamba jamani, mimi nina karama ya kutafsiri, nyie niambieni. Akasema kutafsiri ni kazi ya nani? Ya Mungu. Nyie niambieni, lakini ni kazi ya Mungu. Maana yake Mungu anaweza kunitumia. Danieli akiwa pale mbele ya mfalme Nebukadreza, Nebukadreza ameota ndoto ya sanamu kubwa. Na Danieli kisha jua tafsiri ya ile ndoto, alisimama mbele ya mfalme akasema, mfalme uishi milele. Katika wanadamu hakuna mwanadamu anayeweza kutafsiri ndoto yako, ila yuko Mungu mbinguni ambaye anaweza kufunua siri. Tayari kisha jua kila kitu, lakini anaona hivi vyote nilivyo navyo ni nani ananijalia? Wahubiri wa kizazi cha leo hawamuinui Mungu, wanajiinua wao kwamba mimi ndiye superstar wa injili, sisi ndio kiboko ya nini, ya wachawi. Hebu tujifunze kumpa Mungu utukufu. Tujifunze kumuinua Mungu peke yake. Tujifunze kumuona Mungu ndiye anayetenda. Sisi ni watumishi wake tu tusioweza chochote. Kama tunatenda ni kwa sababu ni Mungu ametutumia. Mnyweshaji mkuu, tuendelee kusoma wote. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwangu. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndio hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji. Jamani, tafsiri nzuri mbaya? Unarudi kazini baada ya siku ngapi? Mwenzake sasa yule muokaji aliposikia tafsiri tamu anasema nini? Akamwambia nini? Yusufu anamwambia yule, unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Sema amen. Hivi huyo aliwahi kumsema kwa Farao? Salisahau.
Alivyoenda tu kaendelea na kazi yake, maisha yakaendelea, kasahau kumwambia kuna mtu alinitafsiria. Tuendelee kusoma 15 kwanza. 15, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Maanake anaonyesha sina kosa. 16, mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu. Na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi ya mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Unasikia hiyo ndoto? Ndege wanakuja kula. Yusufu akajibu, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Tafsiri nzuri mbaya? Wa kwanza kapewa tafsiri nzuri, wa pili kapewa tafsiri mbaya. Sasa kwa kufupisha, utaendelea kusoma yote haya waliotafsiriwa. Baada ya siku tatu, huyu mnyweshaji wa mfalme akanyongwa. Lakini mnyweshaji wa mfalme akachukuliwa akarudishwa kazini. Mwokaji wa mfalme akatundikwa akafa. Tayari ndoto ya Yusufu ikawa imekamilika. Yule aliyeambiwa utanikumbuka rafiki yangu, sina kosa kuwemo humu, yeye kaondoka akasahau. Swali, tumlaumu yule aliyeambiwa unikumbuke alafu hakumkumbuka, eh? Kwa nini tusimlaumu? Eh? Kwa nini tusimlaumu? Kuna anayeweza kunijibu? Kwa nini mnasema tusimlaumu yule aliyeambiwa unikumbuke, unarudishwa kazini baada ya siku tatu, nikumbuke, mimi niko hapa sina kosa lolote? Kwa nini tusimlaumu? Hatuwezi kumlaumu kwa sababu wakati wa Bwana wa kumtoa mle ulikuwa haujatimia. Ilitakiwa kama ni kusota huko gerezani, akae gerezani mpaka wakati wa Bwana ufike. Na wakati wa Mungu kifika, hata kama hauna mtetezi utatoka tu kwenye gereza. Sema amen. Kuna wakati mwingine tunawalaumu watu, tunasahau kusudi la Bwana. Unamwendea mtu fulani, nisaidie hiki, naomba nisaidie hiki, unaona hakusaidii, unasema fulani ana roho mbaya. Unatembea na watu tumewabeba moyoni lawama nyingi, mwishoni unapoteza muujiza wako bure. Jumatano iliyopita niliwaambia katika Isaya 48 mstari wa 10, Mungu anachagua watumishi wake kutoka kwenye, kama mtu anavyochagua tofali kutoka katika tanuru. Mungu anatuacha tupite kwenye tanuru. Tofali lolote linalofaa kujengea ni lile ambalo limeungua sana, si ni kweli? Kama umetengeneza tanuru la matofali, tofali lile ambalo halijaiva vizuri unalitupa pembeni. Mungu anapokupitisha kwenye tanuru, inaitwa katika Biblia tanuru ya mateso, usijikatie tamaa. Mungu ana kazi nzuri na wewe. Utasema mimi mbona majaribu yangu yamechukua muda mrefu? Ni kwa kuwa Mungu ana hatima ndefu na wewe. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwani si unajua Ukitaka kujenga gorofa ndefu kwenda juu, lazima na msingi wake uwe mrefu. Vile vile kama na Mungu ana mpango mkubwa na wewe, lazima na wewe jaribu lako liwe la kiasi gani? Kubwa pia. Usije ukashangaa. Yusufu tangu alivyotoka Misri akauzwa kwa Farao na kuwekwa gerezani, alikuja kupata unafuu baada ya miaka 13. Miaka 13 ni miaka ya misukosuko, miaka ya shida, miaka ya maumivu, miaka ambayo hawasiliani na ndugu, miaka ambayo yani hana amani, ni usumbufu. Lakini Mungu anatembea pamoja naye. Wewe unapita kwenye jaribu miaka 2, miaka 3, lawama, kila mtu mtaani unamlaumu. Kila mshirika kanisani ni mbaya wako. Hapana. Yusufu miaka 13 hakuwahi kumlaumu ndugu yake yoyote, kwamba ndugu zangu ndio wameniuza, haya matatizo yote ya kuletwa gerezani, oh, ni ndugu zangu. Yusufu hakuthubutu. Kila hatua aliyoipitia iliyokuwa ngumu, alijua Bwana ameruhusu nipitie hapa, Bwana ameruhusu nipitie hapa. Na moyoni mwa Yusufu alijua wakati wa Bwana ukifika, nitatoka nikiwa ninang'aa, nitatoka katika kusudi la Bwana, ili kwamba niweze kufanya kile ambacho Mungu alikikusudia kwangu. Watumishi wa Mungu, sema amina. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya. Twende sura ya 41. Sasa naomba niwarudishe nyuma kidogo kabla tujasoma sura ya 41. Kama mnafuatilia mafundisho, mnaweza mkanikumbusha kwamba Yusufu aliuzwa kwa Waishmaeli akiwa na umri wa miaka mingapi? Sema tena, 17. Mko vizuri na wafurahia sana. Miaka 17. Sasa tusome sura ya 41 mstari wa 46 tuone kwanza. 41 46 inasema nini? 41 46 iko pale. Haya, naomba tusome wote. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka, turudie tena. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao, mfalme wa Misri. Mfalme akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Sema amen. Sema tena amen. Naomba nisikilize vizuri. Sura hii ya 30 na ya 41 sasa tunamuona Farao naye anaota ndoto. Naye akaota ndoto za aina hizi mbili, lakini zenye tafsiri moja. Akaona masuke 7 membamba na masuke 7 manene. Alafu akaona ng'ombe 7 wembamba na ng'ombe 7 wanene. Alafu akashangaa wale wembamba wanameza wale wanene. Mfalme akataka tafsiri, akawaita wachawi wenye hekima wa Misri wamtafsirie ndoto, hakuna aliyeweza. Ndipo yule jamaa mnyweshaji mkuu, si mnamkumbuka? Yule aliyeambiwa baada ya siku 3 utarudi kazini. Nikakumbuka, yala wabisumilahi, nilisahau. Ndiye akamwambia, uheshimiwe mfalme, kuna kijana alinitafsiria ndoto ya kwamba mimi nitarudi kazini. Nilimsahau. Lakini sasa, na nilimsahau sio muda mfupi, yani karibu miaka 10 kamsahau.
Karibu miaka 10. Lakini nakumbuka alinitafsiria ndoto ikawa, na yule mwenzangu mnyweshaji wa mfalme naye alimtafsiria ndoto akanyongwa baada ya siku 3. Hebu jaribu kumuita. Ndio tunachokiona katika sura ya 41. Farao anamleta sasa Yusufu atafsiri ndoto. Hebu niwaulize swali. Yusufu alipotolewa kwa Farao, alipotolewa gerezani ili akatafsiri ndoto ya Farao, unafikiria alichukuliwaje kupelekwa kule? Alipelekwa kama mfungwa ovyo ovyo? Si lazima kuna gari iliyoenda kumchukua. Alienda amevaa nguo za kifungwa. Alienda na harufu ya gerezani. Lazima alipelekwa mahali alioga kwanza, akapigwa pamba vizuri, perfume ikapulizwa, maana unaenda kusimama mbele ya mfalme. Mambo yameanza kubadilika. Haleluya. Iko siku kuna watu watakutoa out wakupige pamba ya maana, ambao hela yao hujui inatoka wapi. Tena wanakubembeleza, wanakuambia jipime hii suti. Wakati wa Bwana ukifika, watu watajipendekeza kwako. Yusufu anapelekwa mbele ya mfalme, anahadithiwa ndoto, bado anasema Mungu ndiye anayeweza. Akatafsiri ile ndoto. Na Biblia inatuambia Yusufu alivyokwenda kusimama mbele ya Farao amtafsirie ndoto. Alikuwa na umri wa miaka mingapi tumesoma? Na ukumbuke aliuzwa akiwa na miaka mingapi? Kwa hiyo katikati hapa, katika mapito yote imepita miaka mingapi? Kwa hiyo tangu atengane na ndugu zake mpaka anafika sasa mahali ambapo lile kusudi la Bwana linaenda kutimia, miaka 13. Hii miaka mingine yote ni Mungu anamtengeneza. Mungu anamkarabati. Nikwambie, Mungu akiamua kukupitisha kwenye mapito yake hana haraka. Wewe utakalia kulia, Mungu, haya mapito, haya majaribu yashindwe kwa jina la Yesu. Huyu mwanaume anayenitesa ashindwe. Unashangaa umetoka kwenye maombi ya mbili kavu, unashangaa ndio ex zilikuwa zimelala hivi ndio zimesimama sasa. Mpaka unasema hivi, Mungu anasikiaga maombi? Mungu, uchumi wangu hali ni mbaya. Ukifika nyumbani unakuta hata zile mboga paka amekula. Ndio nainama unasema maombi yote nimenena, nimekemea. Mungu anapokupitisha hata uombe, hata uombe utasema Mungu asikiaje maombi. Unanielewa ninachokisema? Bado mnanikubali ninachokisema? Hebu ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Wakati Sauli amefanya mabaya machoni pa Bwana, Mungu alimwagiza Samueli kamtie mafuta Sauli. Si ni sawa? Kamtie mafuta Daudi. Samueli, Mungu anamwambia Samueli kamtie mafuta Daudi kwenye nyumba ya Yese. Kamtie mafuta awe mfalme. Lakini alipomtia mafuta Daudi awe mfalme badala ya Sauli, nataka niwaulize wasomaji wa Biblia, Daudi alikuwa mfalme? Ilipita miaka mingapi kabla hajawa mfalme? Miaka 11. Katiwa mafuta na Samueli. Na Samueli kamwambia wewe unakuwa mfalme wa Israeli. Lakini badala ya kuingia ikulu, matatizo yanaanza kumpata. Wanawake wanapita mitaani wanasema Daudi ameua, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi kaua makumi elfu. Akisema aha, Sauli kaanza kumuwinda kama vile pongo swala anavyowindwa. Miaka 11 Yusufu hana makao, nani huyu Daudi hana makao, anakimbizwa. Sauli akisikia Daudi yuko kule anaelekea na jeshi lake. Miaka 11 ndipo ambapo yale mafuta ya Samueli yalianza kufanya kazi juu ya Daudi. Mungu anaweza kuja na nabii wake wa kweli akasema, Sajigwa, unakwenda kuwa mtu mkuu ndani ya nchi hii. Bwana anakwenda kukufanya kuwa mtu mkuu.
Utamiliki mali na utajiri. Alafu ukitabiriwa namna ile unashangaa changamoto, hata nauli ya daladala unakosa. Kuna roho nyingine nakuja na kuambia vile vilikuwa sio vya kweli, ilikuwa ni mwemko tu wa mtumishi, si ndio? Maana unaona hata dalili ya huo muujiza kutokea hakuna. Lakini ninachompendea Mungu ni kitu kimoja. Mungu akisema utakuwa hivi, hata ungepita kwenye changamoto namna gani, haufi mpaka neno lake juu yake lisimame. Watakufa wengine, lakini wewe haufi mpaka kusudi lake, mpango wake juu ya maisha yako vitimie. Kwa hiyo miaka 13 Yusufu kapita kwenye changamoto. Na hapa sasa sura ya 41 ndipo tumeona Yusufu katoka gerezani. Yusufu katoka gerezani na hakurudi tena gerezani. Alipomtafsiria mfalme akamwambia, wale ng'ombe 7 wembamba uliowaona maana yake ni miaka 7 ya njaa inayokuja duniani. Na ng'ombe 7 wanene ni miaka, ilianza ng'ombe 7 wanene. Hawa ng'ombe 7 wanene ni miaka 7 ya shibe. Baada ya miaka 7 ya shibe kutakuja kipindi cha njaa tena cha miaka mingapi? 7. Alafu akampa ushauri pale pale. Sasa mfalme, nakupa shauri, tafuta mtu mwenye hekima katika Misri ili akusanye chakula, hata itakapokuja kipindi cha njaa, wewe Misri uwe na chakula cha kutosha. Mfalme akageuza kichwa kwa mawaziri, kwa manaibu, kwa nani, akasema sioni mtu mwenye busara kama wewe. Wewe huyo huyo ndio nakupa kazi. Utakuwa waziri wa masuala ya kilimo na mifugo katika nchi yote ya Misri. Chakula chote cha Misri wewe Yusufu ndio utakuwa unasimamia. Haleluya. Katoka gerezani kafikishiwa kazini. Kuna aliyemuomba CV kwamba tunaomba una elimu gani ya uchumi, elimu gani ya kilimo? Hakuna kuombwa CV. Mahali ambapo Mungu amependa kukufikisha hawaombaki CV. Unaingia bila CV. Kwani Danieli kuwa mtu alikuwa ni mtu wa pili baada ya mfalme, si ndio? Mtu wa pili baada ya mfalme, yaani kutoka mfalme yeye akawa kama vile waziri mkuu au makamu wa rais. Kuna CV yoyote aliombwa? Hapana. Mungu akiamua kukufikisha ikulu, hata kama hujui A, E, I, O, U, Mungu anakufikisha. Yeye ni muweza wa yote. Kama una uwezo wa kupokea hilo, sema amen. Sema amen. Bwana kupeleke viwango vingine kwa jina la Yesu, sema amen. Mungu akufikishe viwango vingine kwa jina la Yesu, sema amen. Na Mungu anaweza kukupa kazi ambayo hujatarajia kuipata. Yeye anaweza. Katoka gerezani, kafikia kazini. Mfungwa, mtumwa, mgeni, sio raia, lakini bado anapata kazi kubwa juu ya Misri yote. Hii ni kuonyesha uweza wa Mungu juu ya watu wake. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Nasema tena haleluya. Sasa tunaona Yusufu ametoka gerezani na amepewa cheo kikubwa pale Misri. Hii ni sura ya 41. Sura ya 41. Kulingana na muda wangu nafikiri niishie sura ya 41. Naogopa nikipiga hatua mbele tunaweza tukatumia muda mwingi zaidi. Tumepitia sura ya 38 kama marudio, 39 marudio na nyongeza, alafu 40 na 41. Kwa hiyo tutakapokutana tena tunaingia sura ya 42 na kuendelea. Lakini muda huu hebu niruhusu maswali. Karibu kwa mtu ambaye ana swali tuweze kuangalia pamoja hapa. Sura ya 42 tutakuja kujifunza. Katika sura ya 42 tayari njaa imeingia. 41 Yusufu anatafsiri ndoto na miaka ile 7 ya shibe inafika, lakini pia na ya njaa inaingia. Kwa hiyo 42 tunaanza kuona sasa Yakobo anawatuma watoto wake waende Misri, maana dunia yote ilijua chakula kimebaki kinapatikana wapi? Misri. Kwa hiyo Yakobo anawatuma watoto wake Misri. Tutaanza kuona sasa kisa cha waliomuuza Yusufu wanaanza kukutana sasa. Alafu bila kujua kwamba huyu ni Yusufu, maana maisha yamekubali, wanamsahau. 42 tutaona mambo mazuri sana. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi binafsi ninashukuru Baba Askofu kwa somo zuri ambalo unatufundisha. Lakini hapo nilikuwa nina swali moja kwamba tunaona Yusufu hapo alipita kwenye nyakati ngumu miaka 13. Yani unisaidie kwangu mimi kwamba ninapopita kwenye nyakati ngumu nitajuaje kama ni Mungu ametaka nipite kwenye hizo nyakati au ni mipango ya shetani? Hapo ndo nataka unisaidie nijue.
Amen. Atajuaje kwamba hizi nyakati ngumu unazopitia ni za Mungu au za shetani? Kitu cha kwanza cha kujua ni wewe mwenyewe kwamba hapa nilipo amani ya rohoni ipo. Sio mtu kama una mawasiliano na Mungu sawa sawa, si unajijua jamani? Kama umetoka nje ya mstari pia si unajijua? Kwa hiyo unapokuwa umesimama na Mungu vizuri na dhamiri yako hakuna panapokushtaki, maana yake uko sawa na Mungu. Na ukiwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hata ukipita kwenye kipindi kigumu cha kukata tamaa, unasikia kuna kafaraja fulani ka kimungu kanaingia ndani yako. Hapo unajua Mungu anakutia nguvu. Katika Isaya anasema yeye ndiye anayewategemeza wale wanaoanguka, wale wanaovunjika moyo ni Bwana anaweza kuwategemeza. Kuna mahali unafika mahali unakata tamaa, lakini tena unajikuta kuna kipindi unasikia faraja ya kimungu ndani yako, na unaanza kuona kama hata baada ya haya kuna faraja, kuna mafanikio yangu. Na unaweza kujikuta hata wakati mwingine unajitabiria mwenyewe, hata baada ya changamoto hizi Mungu atanivusha tu. Yaani lazima ulisikie ndani yako kwamba hili nalopitia ni la Mungu na kuna mafanikio yangu mbele. Watumishi wa Mungu, jina la Bwana libariki. Lakini kama si la Mungu, utajikuta usikii faraja. Yaani wewe ni mtu wa kukata tamaa mwanzo mwisho. Hakuna faraja inayokuja kwako. Fadhaa lazima tuzipitie. Na ndio maana katika Petro tunaambiwa tumtwike yeye fadhaa zetu ngapi? Zote, kwa maana yeye amalizi, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo fadhaa tunapitia, lakini katika fadhaa hizo unashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayekupenda. Na Paulo anatuambia katika Wafilipi ni sura ya 4 mstari wa 13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Unafikiri ni nguvu hizi za kimwili? Hapana, ni nguvu rohoni, nguvu kwenye nafsi yako. Ndio ile faraja inakuja inakupa kaueni kakupumua kwamba pamoja na haya lakini najua mbele kuna mahali Mungu atanifikisha.
Pazuri, nitatoka katika haya. Umenielewa? Cha msingi wajibu wako wewe, hata unapopita kwenye changamoto, simama katika kusudi la Bwana. Simama na Mungu tu katika mazingira yoyote. Mungu atatokeza mlango mahali ambapo hakuna mlango. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Unaona, Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kushinda. Ngoja niangalie hili andiko kama nitaliona haraka, kama nitalipata. Isaya sura ya 40. Tuweke pale juu. Isaya sura ya 40 tuanzie 28, inasemaje? Isaya 40 tusome 28 mpaka 31. Tusome wote. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Tusome wote. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Turudie hilo andiko maana ndio jibu lenyewe. Turudie ile 29. Ile pale juu. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Maana yake asiyekuwa na uwezo si ndio sisi? Kipindi changamoto zinakuzinga, zimekuzunguka pande zote, Mungu ndiye anayekuja anakupa nguvu tena. Anakupaje nguvu? Ndani yako unasikia kupata faraja, unajisikia kama kuna hali ya kupata matumaini kwamba hata kama napitia nina Mungu, iko siku atanivusha. Mungu anatuvusha namna ile, anatupa nguvu ndani ya nafsi zetu, tunajisikia kupata faraja. Usiwaze mpaka ukapitiliza ukaacha kumsikia Mungu. Mungu ndiye anayetupa uwezo tena tunapopita kwenye changamoto kama hizi. Anasema huwapa nguvu wazimiao, alafu humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu. Katika kuchoka, Mungu akuongezee nguvu katika jina la Yesu. Katika changamoto, Mungu akuongezee nguvu katika jina la Yesu. Katika kupungukiwa, Mungu akuongezee nguvu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anatuongezea nguvu, lakini zile nguvu sio nguvu za kimwili, ni nguvu za ndani yetu, za kwenye nafsi zetu. Mnanielewa vizuri? Twende mstari wa 30. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Tusome wote 31. Bali wote wamngojeao Bwana. Turudie tena 31. Bali wote wamngojeao Bwana. Wamngojeao Bwana ni watu wa namna gani? Hawakati tamaa katika vitu vya Mungu. Wanapita wanasema nang'ang'ana na Mungu, mambo ya Mungu nayapa kipaumbele. Wamngojeo Bwana maana yake wamemshikilia Mungu sawa sawa. Watafanya nini pale? Watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini wasizimie? Kwa nini wasichoke? Bwana anawapa nguvu. Kazi yao ni kuendelea kumtumainia Bwana ili Bwana aendelee kuwapa nguvu. Swali lako uliloliuliza na lile lililotangulia nimekuja kwa sura tofauti, lakini jibu lake ni la aina moja. Tumtumaini Bwana hatatuacha. Uliyeuliza sijui kama nimekujibu. Amen. Mungu akutie nguvu. Mbona msemi amen? Mungu awatie nguvu. Amen.
Anitie nguvu na mimi. Unaona, hata katika kazi hizi tunahitaji nguvu za Mungu. Kuna wakati unaweza kufanya hata huduma hizi za uchungaji mpaka unasema tu, labda nimejiita, mbona kama sielewi elewi, uchungaji gani uko hivi? Lakini Mungu akikutia nguvu unasonga mbele. Unaona tu kutiwa nguvu kuendelea. Karibu, kama kuna swali lingine la mwisho, nitoe nafasi ya mwisho. Karibu, unaweza kumpa microphone Pastor.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kuuliza kwa habari ya ndoto. Ninaweza nikaota ndoto ikajirudia rudia mara tatu, lakini nikauliza kama mtumishi wa Mungu akaniambia huo ni uchovu, lakini imejirudia rudia ile ndoto. Nifanyeje sasa ili nipate kuijua ile ndoto ambayo nimeota? Asante.
Asante. Kwanza, ukiona ndoto inajirudia, hii sio ndoto ya kawaida, ina ujumbe ndani yake. Au hata kama haijajirudia, ni ndoto hiyo hiyo moja, ukaamka ukaona unaikumbuka, alafu ama inakupa huzuni, inakufanya usononeke, au ile ndoto inakupa kufurahi sana, unajikuta ukikumbuka tu unafurahi au unasononeka sana. Ina ujumbe ndani yake. Mungu huwa anasema pia na sisi kwa njia ya ndoto. Na anaposema na wewe kwa njia ya ndoto, sio kila mtu anaweza kutafsiri. Hata wewe uliyeiota unaweza usijue tafsiri yake, lakini ni Mungu amekupa hiyo ndoto. Cha kufanya ni hivi: ukiona umewauliza watu kutafsiri ndoto, pia ni karama, ni karama ya Mungu. Sasa ukimuuliza mtu ambaye sio karama yake, sasa anakuambia tu ni uchovu huo. Kwani ninyi hamjui Samueli alikuwa amelelewa katika nyumba ya kuhani anaitwa Eli? Si wasomaji wa Biblia mnaelewa namna ile? Siku moja Samueli anasikia sauti, Samueli, Samueli, Samueli. Samueli akainuka akakimbilia kwenda kwa nani? Kwa Eli. Eli hakuwa na mafunuo, hakuwa anajua chochote kinachohusiana na ile sauti. Kwa sababu hajui, alimwambia nini Samueli? Amwambia nenda kalale tena. Ukiona unahakikisha kitu hiki nimepata ni cha Mungu, na mtu anakuambia kalale tena, usikate tamaa, kwa sababu huyo mtu hana huo ufunuo, lakini kuna mwenye ufunuo ambaye Mungu atamleta akutafsirie. Mimi ninachoamini, Mungu akikupa ndoto au maono, lazima kama huyaelewi atakuletea mtu wa kukutafsiria. Kwa hiyo kama umeuliza mtu na mtu hajajua, ni vizuri kuuliza, maana hata Nebukadreza aliuliza watu, lakini mwisho wake alipatikana. Ukiona hakuna anayekupa majibu, rudi kwenye maombi kwamba Mungu, kuna nini? Mimi mbona nimeota hii ndoto na sijui maana yake, imejirudia mara mbili mara tatu. Mungu atakukutanisha na mtu ambaye anaweza kukupa maana hiyo tafsiri. Anaweza kuwa ni mshirika mwenzako au mtumishi mwenzako, au akawa mtu wa kanisa lingine, au usiyemjua, alimradi ametumiwa na Mungu. Waliotegemewa sana na Nebukadreza ni wale wasihiri na wenye hekima wa Babeli, si ni kweli? Lakini aliyekuja kutafsiri ndoto ya Nebukadreza alikuwa ni Myahudi tu kutoka Yerusalemu, kapelekwa utumwani, ambaye Nebukadreza mwenyewe wala hakutegemea kwamba atakuja kuleta tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha akupe ndoto alafu asikupe na tafsiri. Atakupa mlango wa tafsiri. Iombee, iombee upate tafsiri. Lakini ukiona hivyo na mtu anakuambia ni uchovu, wewe unasikia moyoni sio uchovu, usijibizane naye, jua sio karama Yake. Ni mtumishi wa Mungu, ana huduma nyingine, hivyo vya ndoto yeye sio karama yake. Kwa hiyo usikwazike. Tafuta mwenye huduma hiyo, mwenye karama hiyo. Kama humjui, Mungu atamleta. Endelea kuomba, Mungu, hili jambo niletee, nione tafsiri. Mimi mwenyewe niliwahi kwenda Kibondo. Wakati nafanya kazi Kinondoni, nilienda kuhubiri Kibondo. Jumamosi, usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, nikaota napanda mti. Nikitaka kushika tunda, sasa si nimekumbatia mti na mkono mmoja, mkono mwingine nataka nichukue tunda, huu mkono nakosa balance, naporomoka chini mpaka chini. Nikashtuka usingizini kuangalia saa hivi saa 8 usiku. Nikaamka nikapiga magoti nikaomba, Mungu, hii ndoto ya kwako hii. Nikalala tena. Kulala nikaota ndoto ile ile. Unajua ni ngumu sana ndoto moja kujirudia ndani ya usiku mmoja, tena ya namna ile ile, ni ngumu sana. Nikaota ndoto vile vile, napanda mti, nataka kushika tunda na poromoka, napanda tena nataka kushika mti na poromoka. Kuangalia saa karibu saa 10. Nikasema hapana, hii ina tafsiri. Nikaomba, nikasikia moyoni napoteza kazi. Kazi niliyokuwa nayo inaota majani, maana nilikuwa nimeomba ruhusa niende kwenye mkutano. Kweli bwana, mimi asubuhi kumekucha, nikawaambia wenyeji simalizi mkutano na wahi Dar es Salaam kazini. Akasema hamna, watu wanatoka sehemu mbalimbali, unajua mikutano ya Kigoma Jumapili ndio watu sasa wanajaa na wameshajua uko hapa, subiri maliza. Nikasema hapana, subiri, kabiri nikukubali. Kweli mkutano mkubwa nikahubiri, lakini moyoni nasema naondoka leo leo. Nilikuja kulala Kahama Jumapili hiyo hiyo. Jumatatu asubuhi niko Dar es Salaam. Naingia Dar es Salaam namna hii, bosi wangu ananipigia simu anasema umependa vya Mungu sana, endelea navyo, mimi kazini kwangu hapana. Hii ni story nyingine sasa ambayo kina mama Eferi nafikiri wanaijua vizuri, mapito tuliyopitia, lakini ndio amenifikisha hapa nilipofika. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoota ndoto, unapopata maono na ukasikia kabisa, unajua vindoto vya kichwa tu vya kawaida, wala havikutiagi huzuni, wala ukiota ukisahau wala hujali, lakini ya Mungu unasikia kabisa kama hii ndoto hapana, hata ukisahau lazima moyoni utasema hii ndoto ningeijua, hii ndoto. Kwani hii ndoto ilikuwa ya muhimu sana. Moyoni mwako utasikia namna hiyo. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Nimekujibu, barikiwe sana. Watumishi wa Mungu, mimi ninawashukuru, niwashukuru sana na niwapongeze kwa kufika kwenye ibada ya leo.